Huku ndoa ikiwa ni jambo linaloleta watu pamoja kwa furaha zaidi, baadhi ya mila zimekuwa zikisherehekea kwa njia mbalimbali za kustaajabisha na nyingine ni za kufurahisha. Leo nimekuletea listi ya mila 10 zenye ndoa za kushangaza zaidi duniani. Angalia video hii mpaka mwisho alafu niambie ni ndoa ipi ya ajabu na kushangaza zaidi kuliko zote. Kwa upande wangu namba 7 ndiyo ya ajabu zaidi na ningependa tungekuwa tunaifanya hapa Tanzania. Katika visiwa vya Fiji, endapo ukitaka kuoa basi ni lazima umpelekee baba mkwe jino la nyangumi kudhihirisha kwamba wewe ni mahiri. Bila ya hayo hutaweza kuoa. Katika visiwa hivyo meno haya huwa yanauzwa sokoni, lakini kama ikitokea ni msimu ambao yamekuwa adimu, basi ni lazima uchague mawili. Uingie baharini kwenda kuyasaka mwenyewe au uache mtoto mzuri aolewe na mtu ambaye atakuwa na jino hilo la nyangumi. Katika visiwa hivyo jina la nyangumi linanakshiwa vizuri, huitwa tabua, na kuaminika kwamba hiyo ndiyo zawadi ya thamani zaidi kuliko kitu chochote. Meno hayo ya nyangumi wenyewe wanaamini kwamba ni matakatifu na huondoa mikosi na balaa katika ndoa. Tukiachana na mahari ya jino la nyangumi huko Fiji, twende katika kisiwa cha Borneo kilichopo Asia ya Kusini, ambapo ukiwa unaoa basi wewe na mkeo mnafungiwa ndani siku 3. Na siku hizo 3 nyote hamruhusiwi kukojoa wala kujisaidia haja kubwa. Jamii hiyo ya watu wajulikanao kama Tidong wanaamini kwamba ukiweza kuvumilia mkojo au haja kubwa kwa siku 3, basi utaweza kuvumilia matatizo mengine yatakayotokea ndani ya ndoa. Ukishindwa kuvumilia ndani ya siku hizo 3, basi na ndoa inakufa hapo hapo. Kama ushashuhudia jinsi watu wanavyofanyiwa kwenye birthday kwa kumwagiwa maji ama takataka, matope na uchafu mwingine, basi ndivyo ilivyo huko nchini Scotland kwenye harusi, na kitendo hicho hujulikana kama blackening ritual. Nchini Scotland, siku moja kabla ya harusi, marafiki huwakamata maharusi na kuwamwagia uchafu, rangi na vitu vingine na kuwafunga kwenye mti. Kwa imani yao ni kwamba ukiweza kufanyiwa hivyo na ukakubali, basi inamaanisha upo tayari. Upo tayari kwa lolote litakalotokea kwenye ndoa, iwe kusemwa vibaya, kutukanwa, kuaibishwa pamoja na kudhihakiwa. Je, utakubali kufungwa kwenye mti ukiwa umechafuka kwa matope na takataka ulizomwagiwa ili tu uoe au uolewe na mwanamke kutoka Scotland? Ndoa nyingine ya kushangaza zaidi ni kutoka nchini China katika jamii ya watu wa Tujia, ambapo katika mila yao bibi harusi anatakiwa kulia kwa muda wa lisaa kila siku mwezi mmoja kabla ya ndoa. Akiwa analia, ndugu wengine wa kike wanatakiwa kumsindikiza kwa vilio na kulia naye mwezi wote mpaka siku ya ndoa. Vilio hivyo ikiwa ni sehemu ya kuonyesha furaha, bibi harusi anatakiwa kulia kwa sauti tofauti tofauti. Kwenye harusi zetu za Kitanzania, bibi harusi hutunzwa vyombo na ndugu jamaa, huku wengine ikiwa mpaka ugomvi. Kwa nini kwenye harusi yako alikutunza ila wewe hukumtunza? Basi nchini Ujerumani, siku ya harusi ndugu jamaa na marafiki huja na vyombo vya udongo na kuvipasua nyumbani kwenu. Tukio hilo ambalo wenyewe huliita Polterabend, huamini kwamba kwa kuvunja vyombo hivyo kwa pamoja hufukuza mapepo wabaya kwenye nyumba hiyo. Shughuli ya kwanza ambayo maharusi huifanya wanapoamka ni kufagia vyombo hivyo vilivyovunjwa kwa pamoja kama alama ya kuonyesha kushirikiana kutatua changamoto yoyote itakayokuja mbele yao. Je, utajisikiaje siku yako ya harusi umependeza vizuri, alafu baba mkwe anakuja anakukojolea? Hiyo ni mila kutoka kwa baadhi ya Wamasai nchini Kenya, ambao huamini kwamba baba mkwe akikukojolea huondoa mikosi na kutia baraka kwenye ndoa. Kama utataka baraka njema kwenye ndoa, basi hakikisha baba mkwe anakukojolea kisawasawa. Na huko nchini Russia, siku ya harusi ikifika, bwana harusi anatakiwa kwenda nyumbani kwa bibi harusi na kutoa kitita cha fedha kwa wazazi wa bibi harusi na kumwaga zawadi mbalimbali kwa ndugu wa mke mpaka watakaporidhika. Hii inaonyesha kwamba wewe unastahili kumchukua mtoto wao. Kama wewe ni pangu pakavu, huna kitu, basi siku hiyo utapata aibu, maana ndugu atakuwekea mziki na utatakiwa uucheze mpaka aridhike.
ndio watakuruhusu kumchukua binti yao. Nadhani hii tukiifanya Tanzania basi watu watachangamka kutafuta fedha, maana hakuna atakayetaka kwenda kucheza mbele za wakwe na kitambi chake. Huko nchini Korea ya Kusini, bwana harusi huandaliwa kwa ajili ya usiku wake wa kwanza wa ndoa kwa kuchapwa miguuni na fimbo za mti wa bambuu au samaki waliokufa. Unadhani anaandaliwa kwa ajili ya nini kwa kuchapwa miguuni? Kwa majirani zetu nchini Kongo, wao harusi ni jambo la tofauti. Huku kwetu ikiwa ni jambo la furaha, watu hucheka na kupiga vifijo kwa tukio adhimu la kuunganisha watu wawili. Huko nchini Kongo ni makosa mtu kucheka na kutabasamu kwenye harusi. Wewe kama bwana harusi au bibi harusi, endapo utacheka basi utaonekana haupo serious na ndoa na unaichukulia masihara, kitu ambacho kinaweza kuwaudhi wazazi, ndugu au wageni walioalikwa mpaka kupelekea harusi hiyo kuvunjika. Hakuna mtu anayetakiwa kucheka kwenye harusi mpaka inakwisha. Mwisho tumalize huko nchini Cuba kwa mzee Fidel Castro, ambapo kwa mila zao wanaruhusu mtu yoyote kucheza na bibi harusi endapo atalipia kiasi fulani cha fedha ambacho atakwenda kukifunga kwenye gauni la bibi harusi huyo. Pesa hizo huchukuliwa na wanandoa hao na kuzitumia katika siku ambazo watakuwa honeymoon, wakiwa hawafanyi kazi yoyote zaidi ya kufurahia ndoa yao.